Karibu na ujambo mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV. Naitwa Rashidi Lusambo Brino nikiwa pamoja na Abu Designer upande wa pili ambaye anakupa fursa ya wewe kupata kutuona. Usisahau kwamba sasa hivi Baraka ni moja kati ya mji mzuri tu ambao unajengwa, unakuja na maendeleo. Yaani baada ya miaka 5 mbele Baraka itakuja kuwa vizuri, na watu ambao wanatufanya sisi tupate kuona mijengo hiyo ndo hawa ambao tutakwenda kupiga nao story leo, tupate kujua ni kwa nini kazi nyingi za kujenga manyumba pa zinaanza kupewa wageni na wao wenyeji wapo, ni kutokana na nini? Moja kati ya hizo sakata mbili ambazo tutakwenda kuziongelea, kuna moja inazungumzia kuhusu masuala ya wafundi ambao wanatoka nje ya nchi, yani nje ya DRC, nje ya Baraka, kwa mfano Burundi, Tanzania, wakipata viraka kukwetu vya kujenga, wanajenga nyumba vizuri. Tatizo inakuja ni wapi? Bei. Unakuta fundi wa hapa wa kujenga nyumba angelipwa dala 1000, dala 2000, 3000, unakuta wao watengeneza hiyo kazi mdala 1000, mdala 500, 2000, 3000 kutokana na bei. Yani nyumba ikiwa 5000 wao wanachukua 2000. Inakuwa jambo ambalo linaleta gumzo baina ya wao wafundi. Hatujui ni kutokana na kukosa umoja wao, kuweka sawa sheria na mikakati za kujenga. Aidha ni hivyo katika hali ya tamaa. Kwa mengi na zaidi, jiunge na Tanganyika TV ili upate kujua kipi kinaendelea.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Habari mheshimiwa.
Salama.
Kwanza nishukuru sana kwa sababu umenipa nafasi ya tupige story, nimekuta huko kazini. Acha nikushukuru sana tu.
Asante, na mimi nashukuru. Kwa majina naitwa Dunia Augustin. Mimi ni fundi mkuu kama vile contre maso hapa au maitre maso. Kwa hii kazi tunatumika hapa, tuna changamoto kubwa katika jiji la Baraka. Kulingana na gisi mtangazaji ameongea ni kwamba tatizo letu ni kuona mafundi wanatoka nchi mbalimbali za kigeni, na wanapofika hapa Baraka wanatoka, na sio Baraka tu, DRC mashariki mzima, kwa sababu tunatumika kazi kwa hali ya ufundi, tuna ufundi lakini tuna changamoto kubwa kwa sababu tunaingiliwa kati na wale ambao wanatoka kwa nchi za kigeni. Wana bei tofauti kulingana na gisi tunapanga bei zetu hapo, wao wanatia bei zao zinakuwa chini sana kulingana na thamani ya pesa zao kule ambapo wametoka.
Yaani exchange ndio kwa naangalia.
Ndio wakiangalia exchange gisi na exchange yao na ya kwetu, wakiona exchange yao wakipata kwa mfano dola 100 wanalinganisha na thamani ya franga zao kule kwao, hela nyingi pale kwa sawa hata 300,000 au 5 hivi na kiasi.
Ndio. Wanaigeuza hela nyingi pale sana. Ndio, na kiasi hivi. Sawa, tatizo inakuwa iko wapi? Kwa sababu zamani tulikuwa tunazoea kuona mafundi, ambao walikuwa wanazoea kujenga nyumba hapa kwetu ni mafundi wetu hapa, lakini sasa hivi chantier nyingi sana ukikuta engineer banakuwa bana ajiri Warundi. Unahisi katikati kuna kwa hatubaguani, hapana. Kuna kwa wanaajiri mafundi wengine kutoka nje ya nchi tofauti na mafundi wa hapa nyumbani. Aidha kwa sababu mafundi wa hapa kwetu hawajui kujenga, wanaona kule ndio kuna wajuzi kuliko mafundi wa hapa kwetu.
Sio kwa wale ya ujuzi zaidi, na ujuzi tunao sisi. Ujuzi ambao tunao sisi na tuna baadhi yetu wanazidi hata wale wanatoka nchi ya kigeni. Lakini cha msingi na kingelikuwa salama kwa sababu wale ambao wanaajiri watu kama vile wa engineer wangelikuwa wanapangilia kazi, wanawapa wale wa mafundi wa nchi, wao baadhi ya wale sasa ndio wanarecruit sasa wengine mafundi ambao wanatoka nchi za kigeni. Ingelikuwa zaidi sana, ingetusaidia sana.
Labda Baraka zamani na hivi utofauti uko wapi? Kazi ambavyo mlikuwa mnapata kazi zamani na hivi ni wakati gani ambao kazi ziko nyingi sana?
Kwa wakati ule tulikuwa na makazi lakini zilikuwa chache. Kwa wakati ule kazi ziko nyingi, ila wakati ambao umepita tulikuwa tunatumika kazi sisi zilikuwa chache, na sisi ndio ambao tulikuwa tunazitumika sio peke.
Kwani una miaka mingapi sasa hivi wewe ni fundi, una miaka mingapi kwenye hii kazi?
Hivi na miaka zaidi ya 10.
Miaka zaidi ya 10. Na kipindi ulianzaga ni kipindi ulianzaga kujenga na wewe na hichi kipindi ambacho uko ndani, alafu tuseme miaka 9 kupita, miaka 10 sasa hivi. Hiyo miaka yote mpaka hivi unaona ni wakati gani kazi inakuwa vizuri? Upi unakuwa wakati mzuri wa malipo? Kwa sababu zamani Baraka ilikuwa bado haijakaa sana kwa mijengo ya kifahari ambayo unakuta uko unajenga.
Kwa wakati kama na ule kulingana wakati ule tulikuwa tulipwa zaidi sana kuliko wakati. Kwa sababu franga zilikuwa na thamani sana. Kwa sababu wakati kama leo ukipata kama dola 10 unaona inakuwa sawa kiwango ya pesa za kutoshelea mwile wakati. Ile wakati kama na huu vitu inabadilika sana. Makazi iko nyingi sana lakini kuzipata inakuwa vigumu sana. Kwa sababu wale ambao wanajenga sasa ambao wanakuja nchi za kigeni kulingana na kisi nimesema hapa awali wamekuwa wengi kuliko wakati uliopita.
Siri yao iko wapi ya mafanikio wapate kazi kuliko nyinyi wenyeji? Na mabosi ambao wako wanawajengesha, ambao wanawaajiri ni watoto wa hapa nyumbani. Cha ajabu nyinyi mko mnakosa kazi, haweza kuchelewesha kazi. Pesa kupa kazi, fundi jengee nyumba yangu, anakwambia inataka nyumba ifanye mwezi, ila kwa sababu ya viraka kuwa vingi nyie nyumba inapiga miezi 10, miaka miwili, na nyumba project ilikuwa ya mwezi au mwaka, ila nyie kutokana na hali halisi mnakuwa mnabeza bebesha hivi nyumba inafanya miaka, inakuwa na wauzi mabosi sana, ndio kwa maana mko mnakosa kazi. Au ni katabia au ndani kuna kitu?
Hakuna kitu ambacho kimefichana ndani, ni kulingana na gisi. Hata katika maisha kuna changamoto nyingi sana. Tukiwa tunajengea hapa nyumbani, kuna sababu tofauti kama vile msiba, kuna matatizo watu kugonjwa, ndugu wako anaweza kagonjwa ukampeleka kwenye hospitali, lakini ambaye anatoka nchi ya kigeni hawezi akafanya hivyo. Anajibakilia tu peke tu, anafanya kazi wakati wote tu anatumika kazi. Na kuna wakati za vilio, tumezaliwa hapa Baraka, tuna wandugu. Si lazima niende niache ndugu yangu yuko kwenye msiba, ayazikwe afanye chochote na mimi niende kwenye kazi. Ila ndio inakuwa tofauti kidogo.
Labda tumalizie malizie tuongelee kuhusu lile jambo ambalo niligusia mwanzo kuhusu pesa. Miaka 10 fundi anajenga, unakuta ndani amna kiti na kuna anajengea pesa nyingi sana. Wengine wanasema hapana, kama mafundi leo wetu hawafanyi chochote kile, kwa sababu na wenyewe wanakuwa na hacha wafanye kazi kutokana na wafundi wenzao wanakuwa wanashusha bei ama yoyote kwa natokea kutokana na hakuna union yenu nyie wafundi, kila mtu yuko anajibeba, kwa sababu pangekuwa kuna umoja wenu, ingekuwa mnaweka masharti, sisi nyumba ya hivi na hivi ya metre hivi urefu hivi tunatakiwa tuijengee franka ota, lakini sio hivyo. Nyumba ambayo ungejengea wewe dala 1000, mwingine anaijengea dala 400. Yule anatengeneza kazi ama anaharibu kazi? Na kama anatengeneza kazi, lazima muongeze wengine ubunifu ili kazi endelee kwa. Na kama anaharibu kazi na wewe fundi mwenzake uko unaona, unaweza kuwa na lipi la kuambia mafundi wa aina ile ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Tanganyika TV?
Kwa namna upekee naweza sema kwamba eneo ya wafundi ndio inaweza ikatengeneza mambo.
Haipo.
Lakini haipo. Na ikiwa ipo, ipo, lakini haitumiki kwa mwenendo ulio bora, kwa sababu kuna kwa tofauti kama ubaguzi kidogo. Mimi nikipata kazi, kama mimi nikiwa mkubwa wa kazi, nina recruit tu wale wa ndugu zangu.
Mtoto wa baba mdogo, mtoto wa shangazi.
Mtoto ndogo to shangazi yangu, ninaacha wale wengine ambao wana umaarufu wa kutumika kazi, na ndio inakuwa tatizo kubwa. Lakini ingelikuwa heri hiyo ni wafundi ijiweke chini, isiwe na ubaguzi, ipane kazi kwa yule ambaye anafaa kufanya kazi. Kila mtu apewe kazi kadiri na uwezo, kadiri na kujua kwake.
Labda kwa wale ndugu zetu ambao wanatoka nje, mafundi ambao wanasaminisha hesabu, maana wako wanaona valeur ya taux de change upande wa kwao, ila huku kwetu sisi tukisema tuchukue zile pesa mafundi kutoka kama vile familia, matatizo mengi mengi, zile franka hazitakizi, unakuta kazi inakuwa kubwa sana, pesa inakuwa kidogo, ila wao wakiona hii exchange itakuwa iko juu sana, acha sisi tuchukue. Kwa nini msikae nayo chini muongee? Aiza ni maneno tu ya kusikia sikia, ni vitu ambavyo havikuagi, kutaka kuharibia mafundi ba étranger reputation mubaya, hao ni vitu ambavyo vinafanyika
Ni vitu ambavyo vinafanyika kwa sababu hata kwenye mashanti yetu tunakutana na wengi. Hata kama tutumike nao, lakini tukutana na tukiwauliza wanasema sisi tumefuata hapa ni kazi, wakinipa hata angalau kidogo naweza kutumika kazi, kwa sababu siwezi baki tu nyumbani hapo kuzurazura mtaani tu bila kutumika kazi. Sasa sisi tunaangalia thamani ya pesa ambazo tuko majukumu ya familia kwanza na matatizo ya shanja ambayo tuko nayo kwa leo. Ukinipa dola 10 kwa siku kwa mfano au dola 7, nikiziangalia na gisi hali ya maisha gisi inakuwa magumu zaidi. Kuna budi hata kukataa kutumia zile pesa kwa sababu hazitaridhisha familia yangu kwa siku ile. Ni franga ndogo sana. Kazi ni kubwa lakini pesa ni ndogo.
hivi. Baraka, kuna fundi ambaye anamiliki nyumba kubwa kubwa tu ya omate si chambre de salon, nyumba tu ya kisasa ya chini kutokana na kazi yake ya ujenzi.
Inawezekana na isipowezekana. Ila naweza jua baadhi ya wamoja kama mtu mmoja au wawili ya mafundi ambao najua ambao wamebahatika kupata hiyo fursa kutumika makazi kwa wakati na wakajenga hizo nyumba, lakini kwa wakati kama nao sijui kama inawezekana.
Na unaweza kuwa na lipi la kumalizia malizia kule kwa wale ambao watapata nafasi ya kukuona, kwa vijana ambao sio wapambanaji, vijana ambao sio rizika, vijana ambao wanafanya vitu katika hali ya tamaa tamaa. Maisha mtumaga mtu anafanya kitu ambacho huenda asingetamani kukifanya katika hali ya kuridhisha nafsi ya mwili na roho pia.
Acha kwanza niseme kwamba naweza sema kwamba kumalizia ni kusema kwamba nawaalika vijana wenzangu Wajiingize kwenye kazi ya ujenzi, ni kazi nzuri sana. Hata ingawa tunatumika kazi, tuna matatizo ya kipesa nini na nini, tunakosa makazi kulingana na wageni gisi tumeongea hapo, lakini kwa wakati ujao labda vitu vitaboreka sawa. Inaweza wasaidia sana katika maisha. Sio kwamba ubaki tu nyumbani kwa sababu mafundi wanakosa makazi na watumike kazi wapokee pesa kulingana na gisi wanatumika zile kazi. Na watolea mwito kusema kwamba wajiingize kwenye kazi ili wakati ujao labda vitu vinaweza kutengemana, kwa sababu gisi wakati uko naenda ndio gisi tunakuwa vinatengemana.
Ulisema unaitwa fundi.
Naitwa Fundi Dunia Auguste.
Ulikuwa na mimi Rashidi Lusambo Brino. Upande wa pili kule tuko na Abu Design ambaye anakupa fursa ya kutuona, na wewe pia usio na sita sana kutuachia ka message aiza comment yako pale, una comment, una like, pia unatumia hata wengine ambao hawajapata nafasi ya kuiona Tanganyika TV, ili unakuwa unapata habari za uhakika na kujua Baraka inaenda vipi, tunaendelea vipi na tunafeli wapi.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.